Na tuelekee kaunti ya Kwale ambapo takwimu za Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu zimebaini kuwa zaidi ya wanafunzi 350,000 hawakurejea shuleni kufuatia janga la COVID-19, wengi wao wakiwa wasichana walioozwa au kupachikwa mimba na kuacha shule.
Naam, katika kaunti ya Kwale wasichana waliorejea shuleni wakiwa wajawazito na hata baada ya kujifungua wanapitia changamoto si haba, ila wameamua kukamilisha masomo licha ya hali yao.
Na baadhi ya wasichana hao ima walibakwa na kupata ujauzito au walijihusisha na masuala ya ngono za mapema wakijaribu kukwepa umaskini na kupachikwa mimba.
Nicky Gitonga anaangazia changamoto za wasichana watatu walio na umri kati ya miaka 13 na miaka 14 waliopachikwa ujauzito.
Huyu ni mama, ila ni mtoto aliye na mtoto wa miaka 2.5 ambaye alimpata baada ya kubakwa na kupachikwa mimba. Ni msichana mwenye umri wa miaka 14 na mwanafunzi wa darasa la 5.
Kijana alikuwa amekuja tu kusalimia dada yake na akasema yuanipenda, na mimi nikamwambia mi sitaki wala sikupendi. Alisema ulivyonikata wewe, acha nikikushika pahali popote ndo utajua haujui.
Anakumbuka chanzo cha masaibu yake.
Aliniona vyenye naenda dukani, akanisimamia mbele. Alivyonisimamia mbele akaniambia, nilikuambiaje si leo nimekushika. Ndo akaanza hapo kunilazimisha.
Kadhia inayotiliwa pondo na Biasha na Zena ambao sasa wamebeba mimba ya miezi 7.5 licha ya wao kuwa watoto wa miaka 13 na wanafunzi. Umaskini ukiwaingiza baadhi yao kwenye matendo ya ngono, Zena akijifungua mtoto aliyeaga.
Nyumbani ilikuwa maisha ni magumu sana. Mama alininunulia mafuta 15 akaniambia imalize mwezi. Akaniambia sabuni ikiisha na mafuta yakiisha, uende ukajitafutie mwenyewe, mimi sina pesa. Na mimi nikaamua kutafuta boyfriend, na boyfriend nikakaa naye akanipatia mimba.
Maisha yalikuwa magumu, anti yangu alikuwa akinitesa, mara zingine nalala na njaa. Nikapata boyfriend, akawa anisaidia na kupata chakula. Kaendelea hivyo mpaka nikapata ujauzito.
Wasichana hawa wadogo wakisema kuwa haijakuwa rahisi kubeba mimba na kulea mtoto huku akiendelea na masomo.
Huwa nikiamka asubuhi nimechoka, hata mara zingine naweza nikachelewa kwenda shule.
Makovu ya unajisi akiwakata maini, kwani watuhumiwa visa hivyo hawajatiwa nyavuni.
Matarajio yangu nilikuwa ni ashikwe ahukumiwe, lakini badala ya kushikwa akaachiliwa.
Tunashirikiana kwa karibu sana na shirika la Equality Now kuhamasisha jamii ya Kwale ili kuweza kupunguza dhulma za kijinsia.
Idara ya jinsia ikisema kuwa mtoto mmoja Kwale unajisiwa kila siku tangu ujio wa tandavu ya korona nchini.
Tunahakikisha kwamba tumeweza kuprovide counseling support sana sana kwa wale watoto ambao wamebakwa.
Napata simu karibu kila siku, kuna mama amepigwa, kuna mtoto amebakwa, kuna msichana maybe amepata mimba ya mapema.
Juhudi za pamoja za kusaidia watoto waliodhulumiwa kijinsia zinafaa kupigwa jeki na kila mmoja ili kuwapatia matumaini ya maisha baadaye. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Matuga, kaunti ya Kwale.